Mtazamaji wa Anwaary TV, segment yetu ya michezo kwa siku ya leo imepewa nguvu na Mkuyu Fish Export. Hawa ni wataalamu wa kuchakata bidhaa zitokanazo na ziwa Tanganyika, samaki na dagaa. Wanasafirisha kutoka mkoani Kigoma kwenda mikoa mingine nchini Tanzania. Pia wanasafirisha kutokea nchini Tanzania kwenda nje ya Tanzania. Wanapatikana Kigoma, Mwanza na Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nao kwa kupiga simu namba 0743 95 10 80. Hawa ndio Mkuyu Fish Export. Mimi niwapongeze kwa kuona kwamba hizi timu za Simba na Yanga sio timu za Dar es Salaam peke yake. Ni kweli makao makuu ya hizi clubs ni Dar es Salaam, lakini zinagusa hisia za Watanzania almost wote kama sio wengi. So mwisho wa siku kitu ambacho wanakochokoa wanakifanya kinapaswa kugusa interest za watu wengi kama vile ambavyo wanavyoziunga mkono hizi timu. Sio kitu kibaya Yanga kuanzia Kyela na Simba kuanzia Mafinga huko ambako wameenda kuanzia, ni kitu kizuri sana kwa sababu ndiko ambako wanakwenda kuutangaza utamaduni wa hizi clubs. Sasa na isiishie tu hapo kuwapelekea tu hizi sherehe, ifikie hatua sasa yani wawe wanawashirikisha kwenye maamuzi. Yani hizi timu za Simba na Yanga sio timu tu ambazo zinapaswa kufanyiwa maamuzi na watu walioko Dar es Salaam. Wanapaswa kuheshimu mawazo ya washabiki na wanachama wa hizi club waliopo mikoani. Nataka nizungumze kidogo kwenye hili eneo. Watu wanaweza wasinielewe kile ambacho mimi nachokimaanisha. Unajua Simba na Yanga influence kubwa inazikumba hizi timu kutokea kwa wale wanachama na mashabiki wanaopatikana Dar es Salaam. Lakini wale watu ni wachache sana kulinganisha na mashabiki wa Simba na Yanga nchi nzima. So hawa wanaotajwa kwa machawa wa hizi timu, wanaotajwa kuwa wafuasi wa hizi timu ambao wanakuwa wanashabikia mtu hata kama amefanya vibaya, lakini yeye akigusa maslahi yake anakuwa mpole, ni wachache sana wanaoishi Dar es Salaam. Wale ndio wanaozifuata hizi timu kwa maslahi yao binafsi, na wale ambao wanaumia kweli kweli ni hawa ambao wanapatikana Kyela, wanaopatikana Mafinga. So isiwe tu kwa sababu ni wiki ya mwananchi mnaenda kufungua sherehe za kilele cha wiki ya mwananchi, mnaenda Kyela, mnaenda kufungua sherehe za kilele cha Simba Day, mnaenda Mafinga. Inapaswa kuwa kwenye maamuzi pia kwamba tunapoenda kwenye maamuzi tuwasikilize wana Simba wa Kyela, tuwasikilize wana Yanga wa Mafinga ambao wanaweza kuwa wana jambo la kushauri ambalo ni positive linalogusa mioyo yao. Hizi timu zinagusa mioyo, ni timu ambazo zina produce maumivu. Kuna mwaka fulani kuna mtu alijitupa kwenye pipa akajichoma, yani pipa la acid akafa. Ilikuwa ni feeling alizozipata baada ya Simba kufungua na Yanga. Kwa hiyo hizi timu zinagusa maisha ya watu. Tuwaheshimu hawa watu kwenye shida na raha, tuheshimu hisia zao. Wanapokuwa wametoa mawazo, yasikilizwe yale mawazo, yafanyiwe kazi. Hii ndio namna bora ya kuendesha hizi clubs. Unless otherwise haitakuwa na maana yoyote kama utachukua sherehe uwapelekee, alafu kwenye kufanya maamuzi ambayo yana impact nafsi zao kwa maana ya kuwaletea furaha, wewe unajifungia ndani unafanya maamuzi yako wewe na machawa wako ambao wanaopatikana Dar es Salaam. Haiwezi kuwa hivi.
Simba kupitia kwenye kwenda, yani baada ya kufanya ufunguzi Mafindi.
Yes, Hans Poppe ni moja kati ya watu ambao wanasimba wanatamani kama wangekuwa na uwanja lingejengwa sanamu lake pale uwanjani. Kwa sababu ni moja kati ya watu ambao yeye kuchukua pesa yake kusajili mchezaji wa maana kumpeleka kwenye kikosi cha Simba ilikuwa ni jambo la kawaida. Na hata kwenye kipindi hiki cha usajili kuna mtu mmoja nilikuwa nazungumza naye, ni Simba sana. Aliniambia yani kipindi hiki ambacho Yanga wanaturukia rukia, tunamtaka Balla Conte, wao wanapita naye. Yani mzee Hans Poppe angekuwepo mapema sana, huyu mchezaji angekuwa ashasajili Simba. Hata huyu Pacome ambaye anazurura zurura hana mkataba, tayari Hans Poppe angekuwa ameshamalizana naye kitambo. Akina Nzengeli wote, yani yule mzee saizi ashapita nao, alafu ninyi mtabaki mnamlipa pesa zake taratibu taratibu. Huyu ndo alikuwa mzee Hans Poppe ambaye aliweza kuleta distraction kwenye mpira wa Tanzania pale alipoamua kumwambia Morrison, wewe saini mengine nitamaliza mimi. Kwa hiyo alidistract hali ya hewa ya mpira wa Tanzania. So wanapoenda kwenye kaburi lake wana commemorate kile kizuri ambacho amekuwa anakifanya, na to be honest hakuna namna ambavyo unaweza ukalitenganisha jina la Hans Poppe na Simba Sports. Yani kwa mtu yeyote yule ambaye anafahamu value ya Hans Poppe ndani ya klabu ya Simba, hakuna namna unaweza ukamseparate na klabu ya Simba. So kwenda kupay respect kwenye kaburi la mzee Hans Poppe ni kitu kikubwa sana uongozi wa Simba wamefanya. Kama kuna mtu anaamini kwamba Simba kwenda kuanzia Mafinga, Yanga kwenda kuanzia Kyela ni kwa sababu ya maandalizi ya Kuelekea mchezo wa dabi wa tarehe 16, first of all tunatakiwa kuheshimu mawazo yake. Lakini baada ya kuheshimu mawazo yake, narudia tena, uchawi hauna nafasi kwenye mpira wa miguu. Yaani roga unavyojua wewe, kama una kikosi dhaifu utapigwa tu. Kwa hiyo nafikiri Simba amepigwa mara 5 mfululizo, ni wenyewe hawana wachawi. Wachawi wanao, lakini uchawi hauchezi mpira. Invest kwenye timu, kuwa na timu nzuri, uone kama utapoteza mchezo. Wewe roga unavyojua wewe, alafu twende tukacheze na Morocco wanaolihitaji kombe, alafu uone kama utatoboa. Hautoboi kwa sababu wenyewe wana maandalizi. Mpira is all about science. Wewe ukiamini kwenye uchawi utapigwa, utapigwa na utapigwa tena. Lakini watu wana invest kwenye science. Wewe kama uta invest kwenye uchawi, well and good, utanufaika na huo uchawi wako. Lakini kwangu mimi naamini uchawi hauna nafasi kwenye mpira. So sihofii chochote wala sidhani kama kuna kitu chochote kile ambacho Simba au Yanga kwa kwenda Mafinga au Kyela kuna kitu ambacho watanufaika nacho. Ni sherehe kama sherehe nyingine, kule kuna wana Simba Mafinga, kule kuna wana Yanga Kyela. Kwa hiyo wanachokifanya ni kwenda kutanua wigo wa watu kufeel proud na timu yao, na sio imani za kishirikina kama hivyo.